Kama sasa hivi Mtume Muhammad angekubali Torati, tujuage ya kwamba tukienda kwa msikiti tutapata hiyo Torati ile ambayo haijaharibiwa iko alihifadhi. Alafu ile Zaburi ambayo haijaharibiwa iko haijahifadhi. Hata tukienda sasa kwa msikiti tutaipata. Mimi hata sasa hivi kama ningekuwa Muislamu, huyu Waraka bin Nawfal tunaambiwa kwamba alikuwa Mkristo na mnaamini ya kwamba ataenda peponi. Ataenda peponi yaje akiwa Mkristo? Si mungemsilimisha kwanza? Wacha nikwambie simulizi. Leo Waislamu wanasema kuna Torati, wanasema kuna Zaburi na wanasema kuna Injili. Niko na kitabu kinasema ya kwamba Mtume Muhammad alipelekewa ukurasa wa Torati akakasirika. Mtume akawaambia kama huyu Musa angekuwa hai leo, mfuate mkaniacha mimi, mungepotea. Na iko katika vitabu. Sasa hawa Waislamu wanafaa kutueleza hii Injili na hii Torati na hii Zaburi iliharibiwa lini? Kabla ya Muhammad ama baada ya Muhammad? Kwa sababu baada Muhammad akiwepo kuna mtu anaandika Torati, kuna mtu anaandika Injili, huyo Waraka. Sasa wanatukuja wanatuambia iliharibiwa lini? Kwa sababu Qurani ikiandikwa na wakati inapoandikwa kuna Torati, kuna Zaburi, kuna Injili. Alafu sasa hivi mnatuambia ati iliharibiwa. Sasa mungekuwa mnatuambia ile ambaye iliharibiwa ni hii na ile ambaye ni mzuri ni hii, lakini si kuja kutuambia ati kile ambacho kiko kwa Qurani, na Qurani saa hiyo iko na vitabu 114 sura zake, alafu Zaburi peke yake iko na vitabu 150. Yaani hata Qurani iwezi fikia hiyo Zaburi peke yake. Alafu nasema ati imekuja kuja hiyo vitabu yote ikatengeneza kitabu kiko na aya 6,000. Hapana, kuna kitu kama hiyo.
Tupo na Mwalimu Ndacha hapa tukifanya kipindi kuhusiana na imani zetu tulizonazo. Leo nikasema kidogo uongelee imani ya Uislamu na Mtume Muhammad. Wewe kama Mkristo ambaye tayari tuseme apologetics, ambaye tayari unatetea Ukristo, unatangaza Ukristo huku ukiongelea kuhusiana na Uislamu. Wewe Uislamu wenyewe ukiusoma na uelewaje hii imani? Hii imani yenyewe kwanza kwa ujumla unaionaje na wewe unaichukuliaje?
Kwanza simulizi habari yako.
Nashukuru Mungu ni salama.
Asante.
Ndio.
Sasa mimi kama Ndacha niseme nimesoma vitabu vya Uislamu kiasi.
ndio Ndio.
Na vile ambavyo nimesoma hizo vitabu, nimegundua Uislamu ni dini ambayo inaongelea habari za Mungu moja.
ndio, Okay.
Na kuongelea mambo kama sheria za Allah.
Ndio.
Lakini kitu ambacho Uislamu unakataa ni kwamba Mungu huyo Allah ako na mwana.
Okay.
Sasa ikifika hapo ndipo mimi nasema ya kwamba si dini ya uhakika.
Okay.
Kama wanaweza kukubali Mungu mmoja, na wakubali ya kwamba huyo Mungu ana mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, basi nadhani ya kwamba tunaweza kuwa kimoja.
ndio, ndio, Okay.
Lakini kusema Mungu ni mmoja na huyo Mungu mmoja hana mwana, basi mimi naona hapo iko matatizo.
Okay.
Na sioni kama ikiwa sawa.
Okay. Imani yenyewe ya Kiislamu ni imani ya kisheria, ya sheria, kufuata sheria. Wewe ni SDA Reformed Church ambao vile vile nyinyi mnashika Sabato na kufuata sheria. Sheria zile zile za kwa Musa, zile zile zinazotumika kwa Waislamu. Na anza kuona kama kuna connection fulani, labda hii imani kweli ni imani ile ile ambayo inataka sheria za Mungu zifuatwe, ambazo vile vile hata wewe unapigania kwamba sheria za Mungu zifuatwe.
Ni kweli kupigania sheria za Mungu zifuatwe.
Ndio.
Na pia kuwarudisha watu katika sheria ya Mungu moja.
Ndio.
Lakini kwa kukataa Yesu ni mwana wa Mungu, hapo ndipo inakuwa shida kubwa.
Okay.
Kwa sababu sheria bila mwana wa Mungu haitakusaidia kitu. Kwa sababu kama tunaweza kuelewa Yesu kwa nini aliweza kuzitimiza sheria na akawa mtakatifu, ndio maana tunamhitaji. Sababu tukiangalia habari za Mtume Muhammad, Qur'ani inasema Muhammad aombe msamaha kwa dhambi zake.
okay,
Kwa hivyo ina maana hata kama yeye alikuwa anaongelea sheria, bado pia yeye sheria hizo alivunja.
Okay.
Lakini Qur'ani hiyo hiyo inasema Yesu ni mtakatifu, na Biblia inasema ya kwamba Yesu ni mtakatifu, hana dhambi. Unajua kuna hoja ya kwamba watoto vijana wazaliwa wa kwanza walikuwa watakatifu, Lakini si kwa kigezo hicho ambacho mimi naongelea.
Ndiyo.
Naongelea kigezo ya kwamba Yesu hakuvunja sheria.
Okay.
Lakini Mtume Muhammad alivunja sheria. Ndio maana katika Qur'ani 47 mstari wa 19 anaambiwa omba msamaha. Omba msamaha kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu halisi, alikuwa na nature kabisa kabisa ya Mungu. Ndio maana aliweza kuishi na kutimiza sheria hizo Sasa tunapoongelea sheria, hata kama Waislamu wanaziongelea, utapata ya kwamba wanazivunja tu.
Okay.
Unajua wakati mwingine utaenda kwa msikiti uone ya kwamba pameandikwa jihadhari na wezi wa viatu.
Okay.
Sasa hawa wezi wa viatu wako wapi?
Labda wale wanaopita pale nje msikitini.
Hapana. Wale ambayo wako hapo, kwa sababu msikiti haiko kwa kichaka. Huu msikiti hauko kwa kichaka, msikiti huko na watu wanaingia huko.
Okay.
Lakini kuna wanaingia huko na anaweza toka na kiatu ya mwenyewe.
Okay.
Kwa hivyo bado kwenda kwa msikiti enda utawadhe hakuja kufanya wewe kuwa
Mtakatifu.
mtakatifu. Uislamu unafundisha ulevi ni dhambi.
Ndio.
Pale kwetu kuna matawi fulani yanaitwa milaa ambayo walaji zaidi ni Waislamu.
Okay.
Lakini bado ina ulevi, mtu atalewa. Kwa hivyo sasa utapata mtu ako na kanzo, sasa kukiadhiniwa anaenda kwa msikiti, lakini utapata ya kwamba sheria hiyo ameshindwa kuitimiza. Lakini kama wangekubali na waamini ya Yesu mwana wa Mungu anavyoelezewa na maandiko, basi mimi nadhani ya kwamba watakuwa wamepita sehemu ambayo inatakikana.
Okay.
Naam.
Sawa, tunaona Wakristo ni kama hamjamkubali Mtume Muhammad, yani mnakuwa mna wasiwasi. Lakini ukisoma Qur'ani tunaambiwa yale maneno yote ni ya Mwenyezi Mungu. Yeye Mtume Muhammad ni kama tuseme ni kama rekoda tu, anachukua anayafikisha kule kwa watu kama yalivyo, si yeye kwamba ni maneno yake yeye. Hili wewe unalionaje na ukisoma ile Qur'ani ilivyoandikwa?
Mimi kwa sababu nimesoma historia, kabla ya kuja kuambiwa ati Muhammad alileta maneno kutoka kwa Mungu, nimesoma historia kwamba kuna Wayahudi waliokuwa wanaishi Arabuni na kuna mapadri waliokuwa wanaishi Uarabuni na waliishi pamoja sana na Mtume Muhammad.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo stori za Biblia nafikiria kwamba walikuwa wanaendelea kusoma kwa pamoja.
Okay.
Lakini ile kitu ambacho sasa ninaulizaga swali, ukisoma Qur'ani ya 43:81 inasema kama Mungu angekuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo kwa sababu ni mtoto wa Mungu wangu.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hivyo ina maana Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu.
Ndio. Kumwabudu.
Kitu ya kwanza tushukuru kwa sababu alijua ya kwamba mtoto wa Mungu anafaa kuabudiwa kulingana na hiyo aya.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini kile ambacho yeye anasema ni kwamba Mungu hana mtoto, hana mtoto.
Hana mtoto.
Kwa hivyo hata kama alikuwa ameandika ya maneno yako kwa Biblia. Kwa hivyo yale maneno alikuwa yameandikwa kwa Biblia ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, mbona hakuweka kwa Qur'ani?
Okay.
Unaona, hakuweka kwa sababu yako tu. Kuna maandiko mengi tu yanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mbona hayo hakuweka?
Okay.
Sasa kile ambacho sasa kinamfanya, ndio naona katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 22 inasema ni nani aliye muongo? Ni yule ambaye anamkana mwana, kwa sababu ukimkana mwana huna baba.
Okay.
Ndio naona sasa hivi katika Qur'ani, isipokuwa pengine kwa maelezo ama kwa vitabu vingine vya mashehe, lakini kwenye aya za Qur'ani Allah hawezi kuitwa baba.
Ndio. Okay.
Haitwi baba, lakini anaitwa mlenzi. Kwa nini wanakataa kumuita Allah baba? Kwa sababu wanaukana uwana wa Yesu. Kwa hivyo shida mimi naulizana na Waislamu si Mungu ni moja.
Okay.
Mimi shida tunaulizana na Waislamu ni ya kwamba Mungu huyo ana mwana. Unaona? Hiyo ndiyo mada sasa kwao, kwa sababu wakisema Mungu mmoja watasema ni Mungu mmoja. Hata kama hatutaulizana kama ni ule ule wa kweli, lakini kweli ni hapa sasa. Je, huyu Mungu mmoja ana mwanawe? Kwa hivyo Mtume Muhammad yeye kwa kukataa kuweka yale maandiko, kwa mfano tuseme hivi, hebu nisomee kitabu cha Mathayo 14:33.
Ndio. 14:33.
Maana sasa tutaongea hii alafu madaktari wa kwenda kubadilisha wataenda kubadilisha tena watakuita kwao.
Okay.
Kwa hivyo nafikiri wacha niweke vitu ambavyo kama watajibu waende wajibu hapo.
Sawa, Mathayo 13
14:33.
mstari wa 33 unasema, nao waliokuwamo ndani ya mashua wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Sasa unajua kuna sijida ambaye ni sijida ya heshima na kuna sijida ambaye ni sijida ya ibada.
Ndio. Sawa sawa.
Qur'ani 43:81 inasema kama Mungu angekuwa na mtoto ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wa.
Ndio. Wangu.
Lakini hapo tunaona ya kabla ya Mtume Muhammad huyo, tunaona kuna watu walikuwa na Yesu na wakamsujudia.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa ukisoma kwa Kiingereza inasema then they that were in the ship come and worshipped him. Sasa unajua sasa kuna wale madaktari wa kubadilisha watasema kwamba hii ni sijida ya heshima.
Okay.
Lakini hapa sio sijida ya heshima hii. Hii ni sijida ya ibada. Maana Kiingereza inasema worship, kumwabudu.
Worship. Okay.
Lakini hawakumwabudu akiwa Mungu mwingine. Ndio nashangaa hata na wale watu ambao wanataka kumwabudu Yesu kwa sababu ni Mungu. Lakini hawa walimwabudu Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Okay.
Sasa Mtume Muhammad kwa nini hii hakuweka? Kama hii ingekuwa kwa Qurani tungekuwa tushaelewana.
Okay.
Tungekuwa tushaelewana kabisa kabisa. Lakini sasa hii sasa kuna kizungu, kuna mjadala ambao uko, kwa sababu ni sawa utasema kwamba kijana anaweza kutahiriwa akiwa na siku 8.
Ndio. Ndio.
Lakini hii hukuweka hii. Hukuweka hii. Uliweka sheria zingine zote zinapatikana kwa Biblia ukasema Yesu alizaliwa na Mariamu. Maana kusema ya kwamba Yesu alizaliwa na Mariamu na Mariamu aliweza kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Qurani inataja. Na vile sasa hiyo Qurani inataja hivyo, Biblia ilikuwa imetaja kabla ya Qurani. Lakini kwa nini sasa hii hawakuweka?
Okay.
Unaona? Sasa tukikuja kitabu cha Yohana, hiyo maana hiyo ni Mathayo.
Ndio. Ndio.
Tuache tukuje Marko. Marko 1, kwa sababu kuna wengine wanasema hapana ni Yohana peke yake.
Ndio.
Sasa hapo tumesoma Mathayo, sasa tuko katika Marko 1 mstari wa kwanza.
Ndio.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Sawa sawa.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ili kwa nini Muhammad hakuweka kwa Qurani?
Okay.
Unaona? Kwa hivyo mimi ninapomuongelea Muhammad, namuongelea Muhammad kama yule aliyepiga imani sawa sawa na wana utatu.
Okay. Sawa sawa. Lakini kuna jambo moja ukimwangalia Mtume Muhammad kwamba amemtukuza Yesu kwa kuandika, anasema kuna aya zima, wanasema ni sura zima, Surati Mariam, amemwandika mama yake Yesu na amemwongelea Yesu humo ndani. Huo huoni kama kweli anamtukuza Yesu kama vile ambavyo nyinyi wenyewe vile vile mmemtukuza Yesu? Na kwa wewe unavyomwona Mtume Muhammad, yeye alikuja katika kumuinua Yesu au alimdogosha Yesu? Au yeye mwenyewe anajiinua au anamuinua Yesu?
Anajiinua yeye. Alafu anamufanya Yesu kuwa mdogo wake.
Okay.
Ndio maana Waislamu wanasema kwa msikiti wanaandika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Ilala Muhammad Rasulullah.
Kwa nini hawangeandika Yesu hapo?
Okay.
Ukisoma Yohana 17:3 inasema uzima wa milele ndio huu, kwa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapo kuna Muhammad hapo?
Hapana.
Sasa kwa nini waliondoa Yesu hapo wakaweka Muhammad?
Okay.
Wangemweka Muhammad huko chini alafu wamuinue Yesu. Sasa hawezi kutuambia ati wanainua Yesu wakati wameweka Muhammad juu ya Yesu.
Okay.
Wanasema Muhammad ndiye rais wa mitume. Ati Yesu akija leo ataongozwa na Muhammad. Sasa unaona sasa hapo kuna kuinuliwa, ameinuliwa kweli?
Okay.
Yesu amefananishwa na manabii wengine wote.
Ndio.
Akina Suleimani amefananishwa na wao.
Ndio.
Anasema ni nabii kama manabii wengine. Lakini mkuu wao ni nani? Ni Muhammad.
Mtume Muhammad.
Sasa inakujaje sasa tuseme ya kwamba ati inamuinua Yesu?
Okay. Sawa sawa.
Na sasa tunaona ya kwamba kama wangekubali ni mwana wa Mungu sasa wangemuinua.
Okay.
Wangemuinua. Lakini kwa sababu ameshakataa wakasema ni mtume tu. Ni mtume tu. Na wanasema ati mamake, sijui wanasema mamake katika Qur'ani 5:75 ni mwanamke mkweli. Watu wawili walikuwa wakienda wakinywa chakula na kwenda choo.
Ndio.
Wa ugani. Sasa hapo ndio ni huwa na shida ni nani hao walikuwa wamefanya Yesu na mama yake walikuwa waungu. Hapo ndio sijawahi kuelewa hiyo walitoa wapi. Ama wewe umewahi kusikia watu ambao wanasema Yesu
Nasema Yesu na mamake ni Mungu? Hapana.
hiyo walitoa wapi sasa hiyo aya ya Qur'ani kweli? Ni nani hao walikuwa wanafanya hivyo? Kwa hivyo tuache tu tukisema haisuru. Sasa ile kitu iko ni ya kwamba Yesu ameabudiwa kama mwana wa Mungu.
Okay.
Hajaabudiwa kama Mungu na batu, kama wana utatu. Sasa wale wana utatu ambao wanakataa kumwabudu Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu wameungana na Waislamu na Waislamu.
Waislamu.
Okay.
Wameungana na Waislamu.
Sawa. Lakini hapo hapo ukiangalia ile Qur'an ilivyoandikwa, wao Waislamu moja kwa moja wanadai na wana imani kwamba imetoka kwa Mungu. Haya, hata nyinyi wa Kristo mkisema maneno aliyoleta Musa, Musa kule mlimani alikuwa peke yake, lakini mnakubali kwamba yale maneno alikuwa yanatoka kwa Mungu moja kwa moja. Hata Yesu mwenyewe amezaliwa na Mariam, kajitambulisha mwenyewe, mnakuja kukubali kwamba yeye ametoka kwa Mungu moja kwa moja. Paulo naye alitokewa, amesema alitokewa na Yesu wakati yupo safarini, mnakuja kukubali kwamba kweli Paulo ametokewa na Yesu. Huyu Mtume Muhammad ambaye ametokewa na Malaika Jibrili kwenye Jabali Hira, mnakuja mnampinga kwamba ni nini mnachoona kwamba inawezekana yeye hakutokewa yeye peke yake? Na je, mbona hao wengine nao mnakubali kwa maneno ya wao wenyewe ambao wanakuja kuongea kama Mtume Muhammad mwenyewe anavyoongea?
Unajua sasa ile kisa ya pangoni ndio huwa tunasoma inakosa kuigiana.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu hiyo kisa ya pangoni, alikuwa Mtume Muhammad ako kwa pago, tunaambiwa leo na Waislamu huko kwa pago alitokewa na malaika.
Ndio.
Huyu malaika akamwambia ikila ya Muhammad, Muhammad soma.
Ndio.
Akambana
Mbavu.
bafu. Sasa wale wanaoandika hiyo kisa wanasema wakati Mtume Muhammad ametoka kwa hiyo pago, ametoka akiwa na hofu. Mwenye alienda kumtolea hofu ni mke wake Hadija. Sasa hoja yenye inakosa kuingia kwa akili. Huyu Hadija alikuwa malaika, huyu Hadija alikuwa nabii, ama huyu Hadija alikuwa nani? Ndio ajue mwenye ametoka huko kwa pago alikuwa ni malaika, wakati mwenye amekuwa kwa pago yenyewe ajui ni nani.
Okay. Wao wanasema ni yule padre ndo, kwa sababu yeye alikuwa ameshasoma kuhusiana na mtume kuja na dalili zake. Kwa hiyo alivyosema yale wakaunganisha, yani wakaunganisha kwamba kwa sababu hili lishasema basi ndo huyu huyu na ni kweli, na kitu ambacho itakuwa kitokee ndo hicho hicho kimetokea. Kwa hiyo akasema yule ni fulani, ndo vile vile.
Sasa mimi nilikuwa sijafika kwa padri.
Ndio.
Na padri hakuna mahali alikuwa amesema huyo mtume akija atabanwa kwa pago.
Okay.
Kile ambacho kilikuwa kimesemekana na padri walikuwa wanasema atazaliwa mtume huku ambaye atawatoa watu katika ibada ya masanamu.
Sawa sawa.
Lakini akasema atakuwa na alama katika mwili. Lakini hakusema kwa pago ataenda kubanwa.
Okay.
Na kama ingekuwa ni kweli huyo mtume atakuwa anaitwa Muhammad na ndiye mke wa Hadija, ndiye mume wa Hadija.
Ndio.
Hadija angekuwa amemjua hata kabla hajaenda kwa pago.
Okay.
Lakini wakati anatoka kwa pango ndio anakuja kuambiwa na Hadija, wewe huyo mwenye amekutokea huko si shetani. Kwa sababu yeye amekuja anasema nimehofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Ndio.
Sasa kwa nini ahofie nafsi yake kuchezewa na mashetani wakati anatuambia mwenye amemtokea ni malaika? Kwa sababu wale wengine wanakuja anasema mimi ni malaika, usiogope. Sasa ukikuja hapo unajua nilitokewa na malaika. Lakini huyu alitokea Muhammad, Muhammad akakosa kujua ni nani, akatoka kwa pango mpaka afike nyumbani na hajui nani kamtokea, alikuwa nani na hakujitambulisha huko. Lakini ukisoma vitabu zingine sasa za mashehe utapata ya kwamba zinasema kwamba alijitambulisha. Sasa tukikubaliana nao tuseme alijitambulisha, mbona alibaki na hofu mpaka aondolewe na mkewe?
Okay.
Unaona hiyo kisa vile inakuwa iko na mtihani.
Okay.
Sasa kutoka hapo ndipo wanaenda kwa padri Waraka.
Ndio.
Waraka naye anamwambia sasa, wewe kuanzia leo ujue ya kwamba wewe ni nabii. Na kwa sababu hawa watu watakukataa, ninatamani niwe mhai ndio nikunusuru wakati watakukataa. Alafu huyu padri huyu Waraka akafa. Inasema ya kwamba alipokufa wahai ukasimama. Sasa wahai ulikuwa na mahusiano gani na Waraka? Simu wahai ulikuwa utoke kwa Mungu. Sasa hata kama angekufa Waraka, wahai ungeendelea tu kwa sababu wahai unatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini vitabu zinasema ya kwamba wahai ulisimama. Wahai ulikuwa na uhusiano gani na Waraka?
Okay.
Unaona eh?
Ndio.
Kwa hivyo katika hiyo kisa tu cha pangoni kinawetia mashaka utume huo.
Okay.
Tunaweza, unajua hatuwezi kukataa mtu na kila kitu.
Ndio.
Kuna mambo ambayo Muhammad amesema ambaye tunaweza sema ni ya ukweli. Lakini yale mengine ambaye si ya ukweli bado lazima tuwaseme.
Yes.
Sasa kama kuna Muislamu ambaye ataweza kutuconvince na kutujibu hizi hoja bila kututukana ama kutukejeli na kutuelekeza, tuko tayari kukubali. Unaona eh? Lakini hizo hoja ni hoja za msingi ambazo tumezitoa kwenye vitabu vyao, tumesoma na tukaona ya kwamba hapa kuna mashaka. Alafu kuna kisa kingine Ambacho kiko katika hizo vitabu inasema ya kwamba kuna mtu anaitwa babu yake Abdul Muttalib.
Ndio.
Abdul Muttalib alimuita Mtume Muhammad jina Muhammad akiwa na siku 8.
Sawa sawa.
Na alikuwa amemtayarisha ya kwamba atakuwa nabii.
Ndio.
Sasa hata tukubali ya kwamba amempea jina. Lakini huyu Abdul Muttalib alikuwa yeye si Muislamu. Alikuwa bado ana dini yake ile ya kipagani, ile ya kuabudu masanamu.
Ndio.
Sasa alimtangazaje huyu Muhammad atakuwa nabii juaje wakati yeye ni mpagani?
Wanatoleaga mfano wao, kwa mfano wale wanasema mamajusi wa mashariki, wale waliokuwa wanaabudu nyota, waabudu moto, wao walimtambua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu wakati akiwa bado mdogo kabisa, wakati wao ni wapagani. Sio tu hivyo, wanasema mpaka mashetani nao walikuwa wanamtambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, japokuwa wao kabisa yani hawapo kwenye imani. Kwa hiyo inawezekana hata wanasema hata huyo babu yake ni Mungu tu alikuwa na uwezo wa kumtumia hata pamoja na upagani wake kujua kwamba huyu anakuja kuwa nabii.
Aha, sasa nikuulize, nani alisema hao mamajusi wa mashariki walikuwa wanaabudu nyota? Imeandikwa wapi?
Sina hakika, lakini ndio hivyo dini yao wamesema ni Zoroastrian, kitu kama hicho.
Nani kasema? Kwa Biblia kuna kitu kama hiyo?
Hapana, kwamba mamajusi wa mashariki.
Inasema ya kwamba walikuwa na ujuzi wa nyota.
Ndio.
Ujuzi wa nyota si kusema walikuwa wanaabudu nyota.
Okay.
Walikuwa na ujuzi wa nyota. Lakini wao walikuwa wamesoma vitabu vya manabii. Sasa vitabu vya manabii vilikuwa vimemtabiri. Kwa hivyo walijua ya kwamba unabii huo unamhusu. Sasa watuambie ya kwamba ni vitabu gani vilikuwa vinasomwa ambavyo hawa Abdul Muttalib walikuwa wamesoma.
Okay.
Zilikuwa huko kwa hiyo ibada ya masanamu. Sasa hiyo ni kichaka tu ya kwenda kuingia tu. Unajua hiyo ni kichaka tu, lakini haisuru, lakini ni kichaka. Sasa kutoka hapo tunaona ya kwamba hapo kulikuwa na mapadri na mpaka Waraka bin Nawfal.
Ndio.
Huyu Waraka bin Nawfal tunaambiwa kwamba alikuwa Mkristo
Ndio.
na alikuwa anaandika Injili kwa lugha ya Kiebrania nadhani. Sasa ama ya Kiarabu. Sasa Waislamu wanatuambia paka tuwe Waislamu. Paka tuwe Waislamu ndio tuepuke moto wa Jehanamu.
Ndio.
Huyu Waraka yeye alisilimu?
Hapana.
Ataenda peponi?
Ataende.
Na alikuwa wa dini gani?
Maana alikuwa mnasara Mkristo.
Sasa unatuambiaje tena lazima tukue Waislamu ndio tukue watu wa peponi? Wakati huyo nani Waraka yeye alikuwa ni Mkristo na mnaamini ya kwamba ataenda peponi. Ataenda peponi yaje akiwa Mkristo? Si mngemsilimisha kwanza?
Okay. Okay.
Si ndio? Kwa hivyo kitu ambaye iko kama watu, unajua sasa hivi tuko katika zama za watu wabishi.
Sawa sawa.
Kama tungekuwa zama za watu ambao wanatafuta haki, tunaweza kuelekezana. Lakini saa hii kila mtu anataka ashinde mwingine. Lakini si kuelekezana, ni ubishi tu na mashindano. Unaona? Lakini kama tutaweza kuyasoma haya maandiko na hizi vitabu kwa njia ya kutafuta haki, itapatikana tu.
Wanachodai, yani tuseme Qur'ani yenyewe inachosema kwamba kile kitabu cha Qur'ani kimekuja kuyaweka sawa yale ambayo yapo sawa na kubainisha uongo wa yale ambayo yaliharibiwa katika vile vitabu vya kale. Na moja ya vitabu vya kale ni vile vile vinavyopatikana kwenye Biblia kwamba kuna maandiko yameharibiwa, na wakitolea kwamba baadhi ya vitu ambavyo kwa mfano Qur'ani imekataa vyote ni vya kweli. Kama imekataa kifo cha Yesu ni kweli, kama imekataa Yesu si mwana wa Mungu ni kweli, Yesu si mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia ni kama kuna mikono mingi ya waandishi wamefanya ujanja kuingiza mambo ambayo si ya kweli ndani ya Biblia.
Sasa hiyo inaitwa ujaja. Wacha nikwambie simulizi. Leo Waislamu wanasema kuna Torati,
Ndiyo.
wanasema kuna Zaburi na wanasema kuna Injili.
Ndiyo. Kabisa.
Niko na kitabu kinasema ya kwamba Mtume Muhammad alipelekewa ukurasa wa Torati akakasirika.
Ndiyo. Okay.
Mwenye alipeleka hiyo ukurasa akajua ya kwamba huyu mtume amekasirika.
Ndiyo.
Mtume akamwambia kama huyu Musa angekuwa hai leo, mumfuate mkaniacha mimi, mungepotea.
Okay.
Na iko katika vitabu. Sasa hawa Waislamu wanafaa kutueleza hii Injili na hii Torati na hii Zaburi iliharibiwa lini? Kabla ya Muhammad ama baada ya Muhammad?
Kwa sababu baada Muhammad akiwepo kuna mtu anaandika Torati.
Ndio.
Hakuna mtu anaandika Injili, huyo waraka.
Ndio. Kweli, okay, yes.
Sasa wanatukuja wanatuambia iliharibiwa lini? Kwa sababu Qurani ikiandikwa na wakati inapoandikwa kuna Torati, kuna Zaburi, kuna Injili. Alafu sasa hivi mnatuambia ati iliharibiwa. Sasa mungekuwa mnatuambia ile ambaye iliharibiwa ni hii na ile ambaye ni mzuri ni hii. Lakini si kuja kutuambia ati kile ambacho kiko kwa Qurani, na Qurani saa hiyo iko na vitabu 114 sura zake, alafu Zaburi peke yake iko na vitabu 150. Yaani hata Qurani iwezi fikia hiyo Zaburi peke yake.
Okay.
Alafu nasema ati imekuja kuja hiyo vitabu yote ikatengeneza kitabu kiko na aya 6,000. Hapana, kuna kitu kama hiyo.
Okay.
Kwa hivyo kitu ambacho iko ni ya kwamba hiyo ni msitu wa kujificha. Unajua ukikosa kutaka ushahidi. Kama sasa hivi Mtume Muhammad angekubali Torati, tujuage ya kwamba tukienda kwa msikiti tutapata hiyo Torati. Ile ambayo haijaharibiwa iko, alihifadhi.
Okay.
Alafu ile Zaburi ambayo haijaharibiwa iko, haijahifadhi. Hata tukienda sasa kwa msikiti tutaipata. Mimi hata sasa hivi kama ningekuwa Muislamu.
Okay.
Lakini sasa hivi siwezi kunipa story.
Okay.
Tunanipa story ukaniambia ati Torati iliharibiwa. Hiyo yenye ni original iko wapi? Tufananishe.
Wao wanasema ushahidi hata nyinyi Wakristo mnao, kwa sababu kweli kuna maandiko mnasoma kwenye Biblia mnaona yanajiconfuse yenyewe, na hata nyinyi wenyewe mnabishana kwamba hili andiko hapa halipo hivi linavyotakiwa.
Ukienda hivyo Qur'ani inabishana sana. Ukisema ati nikulinganisha hii na hii na tena unasoma tafsiri ya Kiswahili, nitakulinganisha hiyo Qur'ani utashangaa.
Ndio. Okay.
Nitaigonganisha hiyo Qur'ani andiko hili na hili na hili na hili na nitazichanganya tu. Hiyo inaitwa tactics za wahadhiri.
Okay. Okay.
Lakini sasa kama mtu ambaye anataka kusoma, usome katika lugha asilia, iko tu sawa tu. Unaona, Qur'ani ukiisoma tu kwa lugha yake ya Kiarabu, utapata iko sawa tu na meaning zake. Lakini mambo hii ya wahadhiri hii ya kutaka ushindi, hiyo itafanyika hivyo. Lakini mtu anataka kusoma. Sasa mimi nauliza swali ambalo si la kutaka kubishana.
Ndio.
Ni ya kwamba kama kweli Torati iliharibiwa, iliharibiwa lini?
Ndio.
Baada au kabla? Kwa sababu wakati Muhammad yuko, Torati ipo na ushahidi upo.
Ndio.
Wakati Muhammad yupo, Injili iko na ushahidi upo. Sasa mnatuambia iliharibiwa lini? Na kama kweli Mungu anaachia Torati iharibiwe kabisa kabisa, inaharibiwa Torati ya Mungu na Mungu amenyamaza, ndio hiyo imeenda yote. Alafu ikaja ingine Zaburi ikaharibiwa, Mungu anaangalia, ikaenda yote.
Sasa.
Amenyamaza tu. Alafu akakuja Zaburi tena ikaharibiwa, Injili ikaharibiwa na amenyamaza. Sasa huyu Mungu atatukonfisije ati hii Qurani nayo atalida? Ashindwe vitabu vitatu aweze moja. Si atakuwa basi ana ubaguzi.
Okay.
Alafu natuambia ati Mungu ndiye ameteremsha mawaidha haya Qurani na yeye ndiye atakayelinda. Sasa kama ni yeye aliteremsha Torati, si angelinda? Kama ni yeye aliteremsha Zaburi, si angelinda? Kwa nini alinde tu moja? Si unaona hapo kuna mjadala?
Hapo kweli kunakuwa kuna mjadala. Kwa hiyo unaposoma Qurani huwa unaona kama kuna baadhi ya maneno kwamba ametolewa kwenye Biblia, au tuseme huwa unaona si ufunuo kweli wa Mungu kwamba huyu alikuwa anafunuliwa na Mungu?
Mi naona tu alikuwa anachukua kwa vitabu vya Torati na Zaburi alafu anaandika. Si eti mambo ati ilikuwa inafunuliwa na Mungu.
Okay. Lakini kama mnaona ni yale yale ya kwenye Torati na tuseme mmechukua yale yale ya kwenye Biblia akayaandika, kwa nini basi msiyakubali?
Mi nakubali yale ambayo naona imefanana na Biblia, sikatagi.
Okay.
Mimi ile ambayo naona ni tofauti na Biblia ndio nakataa. Si ati kwamba nakataa yote.
Okay. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna kipindi hapa katikati watu walishawahi kuibuka baada ya wewe kusema unataka kushtaki Qurani kisiwepo kitabu nchini Kenya cha Qurani. Watu wakaibuka, Ndacha sasa kashindwa midahalo, anataka kushtaki Qurani. Lile kwanza swala lile likoje lenyewe kwa ujumla wake?
Unajua kwa mibari ya mahakama ni mibari ambayo inaruhusiwa mtu yoyote.
Ndio. Sawa sawa.
Ni mibari ambaye unaweza kuitumia kupeleka hoja zako.
Sawa sawa.
Na katika jukwaa la mijadala ni watu wachache sana ninawafikia katika njia ya mjadala. Wewe ni shahidi ya kwamba tukifanya mjadala hapa Tanzania, wale watu tunawapata ni watu wachache.
Ndio.
Labda kwa kutumia hizi YouTube zenu ndio unapata ya kwamba kuna watu kadhaa, bado si wengi sana. Lakini sasa hivi nikitumia mahakama Sababu mimi siendi kuistaki Muislamu.
Ndio.
Na hakuna mtu naenda kustaki. Mimi naenda kustaki Qur'ani, na nikistaki Qur'ani nitajenga hoja zangu.
Sawa sawa.
Hoja zangu nikizijenga dunia nzima itasikiza. Kwa hivyo mimi lengo langu ni kutumia mibari ya mahakama kuhubiria ulimwengu kile ambacho nataka kuhubiri kuhusu Qur'ani ambayo haiko sawa. Si ati ya kwamba ati nimeshindwa mjadala.
Okay.
Kwanza mimi ni huwa nataka mjadala sana, lakini wale ambao najadiliana wao walishazama. Sasa nitajadili na nani?
Okay.
Na mimi na shida tu nikiwaita wengine hata simu hawanishikii. Sule hawezi shika simu yangu. Shafii hawezi shika simu yangu. Unaona? Sasa na hawa watu ndio ningetaka mtu ambaye nilikuwa natafuta Kinyuguri.
Ndio.
Huyo Kinyuguri hapatikani hata kwa simu. Na watafuta wewe hawapatikani. Sasa mimi nikasema wacha nitumie njia mbadala ya
Ndio.
ulimwengu. Ni vile tu sikupata pesa zenye zinahitajika. Ningekuwa nishaweka kitambo.
Okay.
Lakini pesa zenye zinahitajika za kuweka hiyo kesi ndio sina. Ndio sina, na nilipokataa utatu si watu walinikimbia.
Ndio.
Sasa mimi pesa sina. Hiyo tu ndio tu ilinizuia. Kama ningekuwa na pesa ningekuwa nishaweka kitambo.
Okay.
Na tumepelekana mieleka kotini. Kwa sababu ningeweka tu hoja. Na pia hawezi kusema ati nimeshindwa na hoja zao wakati nimewapea platform. Unajua nikiwapea platform ya mahakama, ningewapea platform nzuri ya kukuja kushinda kabisa.
Ndio. Okay.
Kwa sababu wangekuja sasa wasikizwe na watu wengi na wengine ni sasa kusema ati huyu mtu tumemshinda ndiye amekimbia mahakama. Kwani mahakama hiyo utakatazwa wewe ukuje? Si ungesema kwamba Ndacha sasa amefanya vizuri, ameenda katika platform ambayo dunia yote sasa itasikili?
Okay. Inasikiliza.
Si kusema ati mimi umenishida hoja hiyo. Hizo zinaitwa kiki.
Okay. Sawa sawa, tutegemee siku moja Mwalimu Ndacha atakuja kuwa Muislamu. Au umeshawahi kushawishiwa kipindi fulani na Waislamu katika hoja zao ukaona ni dini ya kweli labda inafaa, au sasa siku moja huko mbele tutegemee labda atakuja kuwa Muislamu? Tuanzie kwanza leo la kwamba umeshawahi kushawishika na hoja za Kiislamu ukaona mimi naweza kusilimu, inawezekana hii dini ni ya kweli.
Sasa wakati gani? Kwa sababu wakati kamba sijaanza kuhubiri nilikuwa nimeshawishika kuwa Muislamu.
Wewe umewahi?
Mimi nimewahi kabisa kushawishika kama sijaanza kuhubiri.
Okay. Okay.
Sababu ya mimi kukosa kuwa Muislamu, nilipoenda kusikiliza mdahalo wao, wakasema kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Niliposikia kuna majini wazuri,
Ndio.
nikajua
Unaogopa majini?
hapa majini wazuri mimi najua ni mashetani bana.
Okay.
Sasa mimi kutoka hapo ndio tukaagana na Uislamu.
Lakini si wao unaamini kwamba kuna viumbe wa Mungu, kwa sababu wanasema viumbe wa Mungu ambao hawaonekani, na mojawapo ni hao majini. Kwa hao majini wapo wazuri na wabaya, kama vile kuna miti ambayo ni ya matunda, miti ya miiba, miti mizuri, miti mibaya, na majini wazuri na wabaya.
Sasa wewe nionyeshe kwa Biblia majini wazuri.
Kwa Biblia hapana.
Sasa kama Biblia isemi majini wazuri, sasa nitaenda kuamini aje majini wazuri? Na nasikia kwamba majini, kwanza kuna Qurani 28, ni 6:28. Hiyo Qurani 6:28 inasema atawabia wote makundi ya majini, moto ndio makao yenu.
Okay.
Haisemagi kundi moja, inasema makundi. Na wao wanasema kundi ni mbili. Kwa nini sasa wapelekwe makundi yote? Soma hiyo 6:128.
Okay. Qurani 6:128.
128.
Anasema na ile siku atakapowakusanya wote awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki zao katika wanadamu, waseme, Mola wetu mlezi, tulinufaishana sisi na wao na tumefikia ukomo wetu uliotuwekea. Basi Mwenyezi Mungu atasema, moto ndio makazi yenu, mtadumu humu, ila apendavyo Mwenyezi Mungu, hakika Mola wako mlezi ni mwenye hikma na mwenye kujua.
Sasa hapo ni kundi moja linaenda motoni ama ni makundi yote?
Makundi ya majini
Na makundi ni mangapi kulingana na Uislamu?
nasema ni mawili.
Na sasa mbona awekwe makundi yote?
Okay.
Si unaona sasa hapo makundi yote ndio inaenda jikoni. Kwa hivyo jini, mimi naamini jini zote ni mbaya na ni mashetani, na ndio sasa mimi siwezi kuwa Muislamu.
Okay.
Naam, naam.
Okay. Kashindwa kusilimu hapo sasa.
Nikashindwa kusilimu na nikaanza sasa kufikiria namna gani naweza kuwafikia Waislamu niwahubirie. Sasa hivi mimi niko katika mission ya kuwahubiria Waislamu.
Okay.
Na si lazima Muislamu atoke kwa msikiti. Kwa sababu kuna maneno yanasema man badala dinahu faktruhu. Mwenye ambaye atatoka katika Uislamu muueni.
Okay.
Ndio hiyo man badala dinahu fakturuhu.
Hiyo inakuwa maneno ya kwenye nini?
Yeah.
Qurani au hadithi?
Ni hadithi za Mtume Muhammad, yani inaitwa sheria ya murtadi.
Okay.
Murtadi ni mtu ambaye ameuasi Uislamu. Sheria yake inatakikana kuuawa akitoka Uislamu.
Okay.
Lakini sasa kile ambacho kimetusaidia huku East and Central Africa, kwa mfano Tanzania, Kenya, ni kwa sababu katiba zenye tunatumia zinawazuia.
Ndio. Okay.
Lakini si lazima mtu akukate kichwa. Si lazima mtu akuue kabisa. Biblia inasema kwamba amchukiaye mwenzake amemuua.
Ndio.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba ukiwa Muislamu na utoke Uislamu, Muislamu ambaye mlikuwa naye kwa msikiti atakaa na shuki kubwa na wewe, tayari amekuua.
Okay.
Na hawezi kukupenda tena.
Okay.
Kwa hivyo kuna wale ambao wakikubali tu Mungu ana mwana, basi wakae kwa msikiti yao tu.
Okay. Okay. Lakini sasa si hawatabatizwa na sisi Ukristo wetu tunasema ili uokoke pamoja na kukiri hao, lakini atakuwa ubatizwe.
Sinaweza kumbatiza hata kama ni usiku bila watu. Kwani unafikiri nimebatiza wangapi watatu? Usiku. Unafikiri ni Waislamu wangapi saa hii wao kwa msikiti nishabatiza?
Okay.
Unafikiri nitatangaza?
Okay. Sawa mwalimu, mimi nakushukuru sana kwa kipindi hiki. Kinafikiri ni kizuri kabisa. Kama na la kumalizia tumalizie.
Kitu ambacho ningetaka kusema ni ya kwamba Bwana Simulizi,
Ndio. Ndio.
kwa muda mrefu watu wamekuwa hawajaweza kufunguka macho.
Ndio.
Na kama kuna kitu Mungu anataka watu ni kukosa kuwa watumwa. Saa hii duniani kuna kitu inaitwa WHO.
Ndio.
WHO ni sehemu ambayo madawa yoyote ambayo yanatumika na watu leo yanatengenezwa na hicho kikosi cha WHO.
Ndio.
Na wanatumia madawa yao kemikali.
Okay.
Kutengeneza madawa yao yanatumia kemikali.
Ndio.
Hapa Tanzania kuna watu wengi sana ambao ni wajuaji na wanaweza kukutengenezea dawa yenye inaweza ikakutibu.
Sawa sawa.
Na watu badala watumie hiyo dawa yenye imetengenezwa na Mtanzania kwa kuchukua mti wa hapa Tanzania na kutengeneza dawa, watu wanakimbilia dawa za WHO.
Okay.
Dawa za WHO zimewapeleka watu wengi kaburini, kwa sababu mtu hapewi dawa apone.
Okay.
Mtu anapewa dawa akunywe milele. Unaandikiwa one times milele. Yaani wewe ukigojeka leo pressure, unameza dawa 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 mpaka mwisho ukakufa.
Ndio.
Na unapata ya kwamba hiyo dawa ukimeza mwisho inakuharibia figo, inakuharibia ini.
Sawa sawa.
Na ungeenda tu tafute tu miti fulani au matawi fulani, alafu ukayatengeneza tu na ikakutibu.
Sawa sawa.
Sasa nilipoenda kwenye vitabu, kama vile Mungu alijalia ni mimi kusoma vitabu vya dini, nimejaribu kusoma vitabu ambavyo vinaongelea afya.
Ndio.
Kuna kitu inaitwa medical missionary. Medical missionary ni kujaribu kutafuta mbinu ya kuwatibu watu kwa njia inayofaa. Kwa mfano sasa hivi mimi ugonjwa wa pressure nitakutibu.
Sawa sawa. Okay.
Na si ati ya kwamba ninafanya kijaja. Mtu yoyote ambaye hapa Tanzania niko na watu ambaye ni mashahidi ya kwamba nimewatumanishia dawa na wamekuwa wagonjwa na wamepona.
Ndio.
Pressure na ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya tumbo, gas na H. pylori na vidonda vya tumbo.
Ndio.
Na kitu kingine ambaye natibu na natibu na siku 10 ni ugonjwa wa bawaziri.
Okay.
Bawaziri mimi nitakutibu na siku 10.
Sawa sawa.
Na ukifuata kwenda kwa WHO ni ima upelekwe theater uchinjwe bawaziri.
Sawa sawa.
Lakini mimi bawaziri nitakutibu na ndani ya siku ngapi?
10.
10. Mimi mwenyewe nimekuwa muadhirika wa bawaziri na mwisho mwisho nilipelekwa theater nikaenda nikachinjwa.
Okay.
Lakini mwisho nilikuja kusaidiwa na mzee mmoja hapa kutoka Tanzania ambaye alinitumanishia dawa na sasa hivi huyo mzee hapatikani. Sasa nilipambana kuwataka kujua hizi vitu ambazo huyu mzee aliniletea ni nini na nikazipata.
Okay.
Unaona? Sasa hivi mtu ambaye ako na bawaziri, ile ambaye anaenda haja kubwa inatoka nyama hapo hapo nyuma, mimi nakutibu na siku 10.
Ndio. Sawa sawa.
Na siku 10 kabisa kabisa. Na kama kuna mtu atakaye nitumia pesa yake alafu akose kupona hiyo bawaziri, achukue akuje akakutafute, alafu mtoe video mkisema kwamba mimi nimemdanganya.
Sawa sawa.
Na ndio naona mimi huwa nahifadhi majina ya watu ambao nimewapea dawa, ili mtu asije akasema nilimuuzia dawa wakati mimi sijamuuzia dawa.
Sawa.
Wale watu ambao nauzia dawa mimi nawafuatilia kwa sababu nina uhakika. Ya pili sijui kama naweza kuchukua.
Ndio.
Hii dawa nimebahatika kupata watu ambao wanatoka India hii.
Okay.
India hii inaitwa Safi hii.
Okay.
Hii dawa
Ndio, endelea kuelezea.
inaosha damu.
Okay.
Kemikali zote ambazo ziko kwenye damu, hii dawa inaosha.
Sawa sawa.
Na wale ambao walidungwa sindano ya corona ni wengi sana ambao wanapitia hali ngumu ya magonjwa ambayo hawajui imetoka wapi, kwa madhara ya hiyo sindano ya corona waliodungwa. Wale ambao wangetaka kuosha kemikali yoyote ambayo iko kwenye damu wanitafute, na ni shilingi 40,000 pesa ya Tanzania, lakini Kenya ni 2,000. Na mimi nitakutumanishia mahali popote unataka duniani. Huwa nazituma na ninatumia watu. Kwa hivyo Mungu aweze kukubariki Simulizi pamoja na chano yako.
Okay. Sawa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza upate kila video tunakuwekea. Asante.